Wakati ni kweli kwamba viwanda hivi ambavyo unavizindua, kikiwemo kiwanda ambacho umekizindua leo cha Prince Pharmaceutical Company, vitachochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu na kutoa ajira kwa upande wetu sisi sekta ya afya. Leo tukio la leo lina maana kubwa sana. Maana yake tunaokoa fedha za walipa kodi wa Tanzania, maana yake tutaokoa maisha ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu zaidi ya 80% ya dawa, vifaa na vifaa tiba tunanunua kutoka nje ya nchi. Maana yake tunafanya nini? Fedha ambazo umetumwagia kwa ajili ya dawa, badala ya kuziacha nchini tunazipeleka nje ya nchi. Mheshimiwa Rais amesema, Mheshimiwa Mwijage rafiki yangu, dawa ya maji ya drip tunanunua takribani lita 15 milioni kwa mwaka. Tunanunua lita 7.8 milioni kwa mwaka. Tunatumia shilingi bilioni 12 kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu wa chemistry, hizi hela zingeweza kubaki nchini. Lakini nataka kutoa mfano wa pili, dawa za antibiotics, antimalaria na za maumivu tunatumia kila mwaka bilioni 36. Kila mwaka tunatumia shilingi bilioni 36, ni sawasawa na bilioni 3 tunazitoa hapa nchini tunazipeleka nje ya nchi. Maji ya drip, Mheshimiwa Rais, inatia aibu, tunayanunua Uganda na yanapita hapa Mwanza, Ziwa Victoria. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika kuunga mkono jitihada zako za kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, nilitoa maelekezo kwa MSD baada ya kupokea maelekezo yako kwamba ni lazima tufanye jitihada za maksudi za kununua dawa zinazozalishwa na wazalishaji wa ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tukatangaza tenda zabuni maalumu kwa ajili ya wazalishaji wa dawa wa Tanzania pekee. Tukasema wasishiriki watu wa nje. Na Mheshimiwa Rais, nafurahi kukufahamisha kwamba kupitia zabuni hiyo, Wizara ya Afya kupitia MSD imetoa mikataba kwa wazalishaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba 10 ambao ni Watanzania yenye thamani ya shilingi bilioni 20.6. Mheshimiwa Rais, fedha hizi tumezitoa kuanzia Januari mpaka Oktoba. Maana yake Mheshimiwa Rais, kama nilivyoeleza, fedha za dawa ambazo unatupatia baada ya kukodi, na sisi tumekuunga mkono kwa kuamua kuzizungumza ndani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais, hatukiuka kanuni sheria, tumezingatia kanuni na sheria ya manunuzi ya umma, lakini pia tumeangalia mambo makuu matatu, kwamba dawa hizo zina ubora unao. Pili, je, dawa hizo ni salama kwa matumizi ya binadamu? Na jambo la tatu, je, dawa hizo, tunazungumzia neno la efficacy, zina ufanisi unaotakiwa? Mheshimiwa Rais, kupitia hadhara hii naomba kukuthibitishia na kuwathibitishia Watanzania chakula na dawa ambayo katika nchi za Afrika inaheshimika sana, TFDA Company wanakidhi vigezo. Tumejidhihirisha ili hizi dawa ambazo tunazichukua na kuzipeleka kwa Watanzania basi zinakidhi vigezo vya ubora. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wa Prince ameeleza, alikuwa tukamjaribu na dawa za milioni 200. Baada ya kufanya tathmini tumempa bilioni 2.2. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, jitihada zako zinaonekana, una Watanzania wanapata ajira, lakini na kodi pia zinalipa. Na sisi kwa upande wetu Wizara ya Afya tunakusudia kuanzisha viwanda vyetu wenyewe kupitia MSD tumeshafanya kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na kaka yangu Mwijage, tunakusudia kuanzisha kiwanda cha maji. Tumesha taasisi zangu tatu, MSD, TFDA na NHIF. Tunashirikiana pia na viwanda na biashara, Wizara ya Fedha. Tunakusudia pia kuanzisha kiwanda cha matumizi ya bidhaa za pamba kanda ya Ziwa. Pamba inazalishwa hapa. Kwa hiyo tunategemea Mheshimiwa Rais, kabla hujamaliza muhula wako, Simiyu tutaweka kiwanda cha bidhaa za pamba, hasa pamba na gozi ambazo zinatumika katika viwanda vyetu. Mheshimiwa Rais, niruhusu niseme jambo la pili. Jambo la pili, ulipoingia madarakani ulifanya uamuzi wa kuijengea mtaji MSD. Uliijengea uwezo MSD ikawa na mtaji, na Mheshimiwa Rais, nafurahi kukufahamisha kwamba MSD imeteuliwa na nchi za jumuiya ya wanachama wa Kusini mwa Afrika SADC kuwa mnunuzi wa jumla wa dawa katika nchi 15 za Kusini mwa Afrika. Maana yake Mheshimiwa Rais ni nini? Dawa za Prince MSD anaruhusiwa na SADC kuzinunua na kuzisambaza katika nchi 15 za Afrika. Kaka yangu Mwijage, kazi kwako. Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake, ameijengea uwezo MSD. Sisi soko tunayo. Sasa wewe kaka yangu, sio kama nasema, lakini ndio kazi unayo sasa. Soko lipo ndani na nje ya Afrika Mashariki. Na Mheshimiwa Rais, tumeshaainisha dawa gani zinatumika zaidi nchini. Ni dawa za kupambana na maambukizi ya bakteria, antibiotic, dawa za maumivu, dawa za HIV, dawa za malaria, lakini na dawa nyingine. Mheshimiwa Rais, jambo jingine zuri, na hili naomba niliseme kwa sababu wadau wa mambo ya dawa wamefurahia sana jitihada zako. Tumepewa fedha na Global Fund, tunanunua magari mapya 190 kwa ajili ya kusambaza dawa, na Mheshimiwa Rais, tutakuomba kabla ya Disemba 2017 tutakuomba uje utuzindulie. Dawa zinamwagwa, lakini sasa na magari yapo yatakuwa mnayaona vijijini kama mnavyoona magari ya Coca-Cola na magari ya Fanta. Mheshimiwa Rais, Watanzania watakukumbuka, umetimiza ahadi yako, umetimiza wajibu wako. Na Mheshimiwa Rais, nimalize jambo moja, nisipolisema sitalala vizuri. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani ulikuta bajeti ya dawa ni shilingi bilioni 31. Na mimi nalisema hili kwa sababu lazima tukutendee haki. Nchi nzima ilikuwa inaendeshwa kwa fedha za dawa bilioni 31 tu. Na leo nimesema Prince tumempa bilioni 2.2. Lakini Mheshimiwa Rais mwaka wa kwanza akaongeza bajeti kutoka shilingi bilioni 31 hadi bilioni 251. Magufuli oye! Lakini Mheshimiwa Rais, katika kuendeleza azma yako ya hapa kazi, ukasema nataka Watanzania wasisumbuke na dawa, nataka fedha ninazozikusanya kwenye kodi ziwanufaishe Watanzania. Umepandisha bajeti ya dawa kutoka bilioni 251, mwaka huu tuna bilioni 269. Na Mheshimiwa Rais, haya sio maneno ya kwenye makaratasi. Mganga mkuu wa mkoa yuko hapa. Mkoa wa Mwanza, kabla Mheshimiwa Magufuli hajaingia madarakani, bajeti ya dawa kwa Mwanza na halmashauri zake zote zilikuwa ni shilingi bilioni 1.9. Mwaka wa pili wamepata shilingi bilioni 5.6. Mganga mkuu yuko hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa. Mheshimiwa Rais, mwaka wa tatu Mwanza tume bajeti ya dawa, vifaa na vifaa tiba shilingi bilioni 7.1. Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa ni shahidi, na nimefurahi sana na nimpongeze sana mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa. Wamenihakikishia Mheshimiwa na Waziri, katika ngazi ya vituo dawa muhimu zaidi, naomba nirudie, dawa muhimu zaidi za anti-HIV, malaria, dawa za maumivu zinapatikana kwa zaidi ya 85%. Dokta mganga mkuu, kati ya waganga wakuu wa mikoa ninaowapenda na wanafanya kazi nzuri, Dr. Leonard Subi, hongera sana, anafanya kazi nzuri Mheshimiwa Rais, anafanya Teko tu. Eti una mke? Msukuma mwenzangu Rais ndio maana namtania. Leo ni Msukuma huyo, usiwe na shida, niko kwetu leo, kwa hiyo acheni Wasukuma nijitambe. Mheshimiwa Rais, lakini nimesema hili kwa sababu gani? Umetimiza wajibu wako kwa Watanzania. Umetimiza ahadi yako kwa Watanzania. Tembea kifua mbele. Wewe uliahidi utaboresha upatikanaji wa dawa, umetekeleza kwa kutupa fedha za dawa. Kazi iliyobaki ni mimi na wenzangu kwamba dawa lazima ziwepo katika vituo. Na Mheshimiwa Rais, niseme tunazo changamoto mbili tatu. Changamoto ya kwanza ambayo nitaendelea kuwataka waganga wakuu wa mikoa kuifanya ni suala la mahitaji ya listi. Wanatuletea, tumeambiwa nchi nzima inahitaji Panadol kopo 7,000. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu umemwaga fedha, tunauza kopo kwa mwezi 16,000. Kwa hiyo MSD ananunua paracetamol kopo 7,000 kwa miezi 18, lakini zinakaa miezi mitatu kwa sababu mahitaji yanayokuja kutoka halmashauri na ambayo yanatumika haviendani. Kwa hiyo hiyo pia tunaifanyia kazi. Lakini amoxicillin couples tumeambiwa zinahitaji kopo 6,000 kwa mwaka. Ndio mahitaji ambayo tumeyapata kutoka kwenye halmashauri, lakini tunauza kopo 18,500 kwa mwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tatizo la dawa la upatikanaji litaendelea kuwepo kama hatutajikita kurekebisha makisio ya mahitaji, na hili tunaendelea kulifanyia kazi. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine ni ya prescription. Tumetoa standard treatment guideline kwamba mganga unatakiwa kuandika dawa hizi ambazo ziko kwenye orodha ya dawa 135 ya dawa muhimu zaidi. Lakini unamuona mtu mganga na daktari kwa sababu ana dawa yake labda iko kwenye duka lake au ya rafiki yake, haandiki ile ambayo iko kwenye mwongozo. Kwa Mheshimiwa Rais, hili pia nataka kuthibitishia tutalifanyia kazi. Lakini eneo la tatu, zile dawa ambazo tunazifuatilia ziko 30. Kama nilivyosema, dawa za uzazi salama za mama na mtoto, malaria, TB, HIV, dawa ya maumivu. Kwa hiyo tumeona hata hiyo orodha ya dawa 30 nayo ni ndogo, na kwa sababu wananchi wengi siku hizi pia wana magonjwa yale tunaita yasiyo ya kuambukiza, kisukari, shinikizo la damu. Kwa hiyo tunaongeza pia orodha ya dawa hizi. Mheshimiwa Rais, nimeona niseme maneno haya. Hili la tatu ni kukuchomekea, sita kutendea haki. Umetimiza wajibu wako, tembea kifua mbele. Sisi na wenzangu ambao umetupa dhamana ya kusimamia sekta ya afya tuna wajibu wa kutatua changamoto ndogo ndogo zilizokuwepo. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais, naamini sasa kwa sababu umeona zile hela unazotupa za dawa sio kwamba tunazila, lakini tunazirudisha ndani ya nchi. Kwa hiyo ni matarajio yangu kama unavyotumwagia mabilioni 20 kila mwezi yataendelea tu kumwagika, kwa sababu mwisho wa siku na sisi tunayazungusha ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo na kushukuru sana, lakini nimehemewa, ndoto ya kufikia Tanzania ya viwanda imekamilika. Na sisi sekta ya afya hatutakuangusha Mheshimiwa Rais, tutahakikisha dawa tunanunua ndani ya nchi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Pongeza sana dada yangu Ummy kwa kazi kubwa wanayofanya wawekezaji wetu, pamoja na kiwanda kuanzishwa Simiyu na kiwanda cha maji ya drip. Mkurugenzi wa MSD anasema viwanda vile havitatosha hata nusu ya mahitaji yake. Kwa hiyo bado fursa ya kuwekeza iko pale pale. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa nichukue fursa hii kukukaribisha kwa ridhaa yako uweze kuongea na wanamwanza.